Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Faida alizonazo kwenye mfumo ni moja kati ya ball playing defenders.
Okay.
Utampa mali, una uhakika mali anaweza akaifanyia progression.
Yupo comfortable kabisa.
Ni press resistant na kwa sababu ana uwezo wa ku release mali, ana uwezo wa kutembea na mpira kwenye baadhi ya maeneo. Ni moja kati ya defender wachache ambao kuna ule muda unahitaji build up kutoka chini, aidha mpinzani yupo kwenye low block, kuna na uwezo wa kusogea na mali. Kwenye hii character ama hii profile anaye mtu kama Dickson Job. Dickson kuna muda anasogea na mali kwamba twende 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 twende, anaweza kafika mpaka ule mstari wa katikati. Kukupa reference hichi ninachozungumza, angalia game ya Singida dhidi ya Simba. Alipora mpira kwenye eneo la katikati, akaanza kudribble, akapiga pasi moja ikaenda kwa Jonathan Sowah, Jonathan akapiga ile turn, akaenda kumsalimia goalkeeper wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya build up. Lakini tukija sasa kwenye jukumu mama la defender wa kati, faida ya kwanza na kimo, tunazungumza futi 6.2 hapa.
Of course.
Kwa hiyo zile aerial duels zote ana uwezo wa kuzichallenge. Ikitokea kuna siku unahitaji pia beki ambaye anaweza kuchallenge zile set piece, labda unacheza na timu za kutoka kaskazini wazuri kwenye set piece, unampa jezi Frank Assinki, ana uwezo wa kwenda kuzichallenge hizo aerial duels. Ni moja kati ya wachezaji fulani ambao hata kwenye kuruka pia ana uwezo mzuri sana kuruka. Body alionayo ina uwezo wa kumsaidia kwenda kupambana.
Kwa hiyo balls hizi nini kila kitu anaweza.
Body alionayo inamsaidia.
Lakini kwa quality ambayo unahitaji hapa kwamba anaweza akaanza kikosi chochote kile cha kwanza kwenye hizi timu ambazo huwa tunazitem kwamba ndo shindani. Ni alarm kwa kina Job na Bacca.
Inaweza ikawa alarm kama mmoja wao atakuwa na delay. Hii ni sehemu ya wao kukumbusha kwamba sasa hivi tuna challenge ya kweli kweli, mtu mwingine ambaye anaweza kupewa nafasi.
Tofauti na Mwamnyeto ambao tushuhudia msimu ambao kupata nafasi sana.
Kuna sehemu mchezaji akifika akiangalia mgongoni hana wa kumpush, anabaki eneo hilo hilo. Potential ya Dickson, potential ya Ibra Bacca ni kubwa zaidi. Kwa kisha muongezea challenge kama Frank, anaamini okay, kumbe hapa nilipokuwa sitakiwi kudumaa, lazima niongeze.
Sitaki kudumaa hapa.
Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa kuwa tuna mchezaji mmoja mwingine ambaye anawa challenge hawa, wale ambao wanaanza mara kwa mara nao viwango vyao vinakuwa na mwisho wa siku wanazidi kuicement hiyo nafasi. Kwa hiyo ni sawa na kuwakumbusha kina Dickson Job kwamba sasa hivi kuna muda ambao wewe inawezekana hautacheza aidha kwa matakwa ya kocha ama hautacheza aidha kwa matakwa ya mechi ama hautacheza kwa sababu nimeona mwenzio huku amefanya vizuri na kwa sababu ni mchezaji mzuri anastahili kupata jezi na kwenda uwanjani. So hii inazidi kuboresha ule mstari wa ulinzi kwamba usajili wa mchezaji mzuri unawapa alert wachezaji wenzio kwamba bwana tuna challenge sasa hivi, kwa hiyo tunatakiwa kupambana ili tuhakikishe kwamba kila weekend kocha anaturushia sisi jezi tunaenda kucheza.
Okay. Kwa timu yako sasa Singida wanapaswa kuingia sokoni, dirisha bado lipo wazi.
Singida usajili tushamaliza.
Ushamaliza.
Tushamaliza muda mrefu sana.
Kwenye eneo lake hakuna pengo.
Kwenye issue ya Frank Assinki, Frank hakuwepo kabisa Tanzania. Singida Black Stars tulikuwa tunajua kabisa msimu huu hatutakuwa na Frank Assinki. Na ndio maana hata nchini Tanzania Frank amerejea wiki iliyopita na timu ya Singida iko kambini almost wiki 3 sasa hivi.
Arusha Karatu.
Yes, tuko Arusha. Kwa hiyo tayari tulishakuwa tuna mbadala wa mchezaji Frank Assinki na ni eneo ambalo tulikuwa tumejitosheleza. Yes, alikuwepo yeye, alikuwepo Kennedy, alikuwepo Anthony Trabi. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye usajili uliofanywa sasa hivi kwenye maeneo mengi ambayo wachezaji tunaamini watu tunawakosa, wale wote ambao hatukuwa ama wameuzwa wote waliondoka kabla hata timu haijaingia kambini. Kwa mfano Athabada, kuna mtu kama Abdul Majid Mangalo, yes, Waziri, hao wote waliondoka kabla hata timu haijaingia camp.
Ngalo.
Waliokuwa wanahitajika kwenye raundi ya pili wote walirudi mapema. Sijui kina Morris Chuku, kina Damaro, kina Emmanuel Keyekeh, Maruf Shakei, Elvis Rupia, hao wote wapo na usajili mwingine ambao umeongezwa. Kwa hiyo kwa kikosi cha Singida obviously pengo la Assinki linaweza likawepo kama tu anayekuja hato fit, lakini kwenye issue ya kwenda kusajili Singida ashamaliza kusajili.
Okay. Mnyama bwana anaendelea na pre-season kule Misri, eh? Kacheza mechi tatu, eh?
Si hata kujua idadi ya wachezaji wa Yanga kigeni au umeshairisha kaka?
Niambiwa pale mmoja anatoka kwenye system.
Wamezidi mani wengi sana hata hivyo.
Hebu nitajie nione.
Kwa sababu hapa naona kuna list ya wachezaji 14.
14. Kanuni inahitaji wangapi?
12.
12. Tunaweza tukafahamu.
Asinki kwa kuwataja Djigui Diarra.
Moja.
Ukimtoa ya Kwasi ndo nabaki 13 sasa. Barakonte wa pili, Duke Abuya, Shadrack Boka, Lassine Kouma, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Prince Dube, Andy Boyeli, Ekwa Celestin, Hamed Doumbia, Frank Assinki, Jonathan Ikangalombo.
Wanne. 10 hao. 13.
Jonathan hayupo msajili.
Ikangalombo katoka.
Jonathan Ikangalombo alishaondolewa kwenye system na Jonathan anafanya mazoezi na klabu ya Aigle Noir. I mean mabingwa wa Congo.
Kongo.
Yes, Eagle, anaitwa Eagle.
Eagle, okay.
Mabingwa wa Congo msimu uliopita ndio Jonathan Ikangalombo anafanya nao mazoezi. Kwa hiyo amebaki 12.
12, eh? Baada ya 14 maana ya Kwasi namtoa na Ikangalombo.
Na Ikangalombo hapo atabaki 12.
Sasa Kibu bwana, Ni kundi kubwa la wachezaji wale wa Simba ambao wameingia kwa sasa, anaamini wana quality kubwa sana. Msimu uliopita walioondoka japo hawakufikia malengo, lakini waliokuja anaona kabisa mnyama huyu au msimu lolote linawezekana bwana.
Wachezaji tunaendelea vizuri na tunaendelea kufuata utaratibu wa mwalimu. Tumeanza wiki ya kwanza, ya pili na hii sasa hivi tupo kwenye wiki ya tatu. Kiukweli maandalizi ni mazuri kuelekea msimu wetu mpya wa 2025-26. Maandalizi sio mabaya, ni mazuri na ni mazuri zaidi. Ukiangalia kwa wachezaji wapya ambao wamekuja sasa hivi, tushaungana wote kwa pamoja na tushaanza kuelewana kwa asilimia kubwa sana. Na pia kwenye mfumo wa walimu pia kiukweli tushaanza kuingia kwenye mfumo wao kwa wale wapya pamoja na sisi wa zamani, kusaidizana kwamba kuhakikisha tunakwenda kuwa kitu kimoja. Kwa asilimia kubwa tunaweza kufuata kile ambacho mwalimu anakitaka. Msimu uliopita tulikuwa na wachezaji wazuri, tulicheza kwenye kiwango kizuri, lakini hatukufanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba tuliweza kufika kwenye hatua kubwa na nzuri, lakini hatukuweza kuchukua ubingwa, na naweza kusema kwamba hatukuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa wachezaji waliokuwepo msimu huu naweza kusema kwamba ni wachezaji wazuri zaidi na ni wachezaji wakubwa, sio tu kwamba ni wazuri, ni wachezaji wakubwa, ni wazuri na ni wakubwa, kumaanisha kwamba kuelekea msimu ujao utakuwa ni msimu ambao kwanza kwenye timu kutakuwepo na ushindani mkubwa sana wa namba. Pia ukiangalia kweli kila mchezaji sio mzawa, sio professional, anaitaka namba na kila mmoja anapambana kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba timu tunaweza kupata matokeo mazuri. Mwenyewe ukiangalia kabisa kuanzia mazoezini hata kwenye friendly match tunazozicheza, kila mmoja anajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na pia anaweza kupata nafasi.
2 kasoro dakika 2 bwana, amemsikia hapa Kibu Denis, Kip Prosper, Marekani mmoja hivi.
Mreno. Sio Mtanzania.
Yaani kimaisha.
So sema Marekani, maana yake raia wa Marekani, maana tuchanganya blaza.
Kimaisha, hujaona ameondoka hapa, familia ipo kule.
Tia hasira tukisikia masuala ya Kibu sisi wa Tanzania.
Na basi ameisha.
Bana Jonathan Ikangalombo anafanya mazoezi na klabu inaitwa Aigle du Congo,
Napata hasira
Hiyo si ndo mabingwa wa Kongo?
mabingwa wa ligi ya Congo ama Eagle du Congo.
Ligi ya Kongo bwana. Bwana, kundi kubwa la wachezaji wa Simba walioingia. Sio mchekea bwana.
walivyoona Kibu.
Msimu jana bwana ni kweli tulikuwa na wachezaji bora nini hatukufikia malengo, lakini sasa hizi walioingia ni wengi wapya lakini ni wenye quality.
Wameongezeka.
Vipi? Unapanda basi moja?
Kibu ni mchezaji ambaye kwenye Simba kwa na matatizo, ni mtaalamu sana wa kutuliza pressure nje ya uwanja.
Anastahili kuwa kapteni sasa.
Inawezekana kwa sababu nakumbuka kile bado Simba mfungo 5.
Mkuu baada ya Zimbwe kuondoka.
Interview zilikuwa nyingi za wachezaji, sisi tuko sawa, tuko nini, Kibu ndo alikuwa anaongoza sasa kwenye hizo interview. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anajua sana kuweza kutuliza watu huku nje. Kwa hiyo hicho anachokisema mimi sina uhalisia nacho kwa sababu sijawaona wachezaji wakicheza. Kwa nitasubiri mpaka niwaone, nithibitishe kwamba alichokisema ni kweli au kuna jambo lingine.
Lakini amesema wanaingia taratibu taratibu kwenye mfumo wa kocha.
Sasa waendelee tu kuingia kwenye mfumo, wakija kuweza tukaona vizuri. Lakini nachokijua kuhusu Kibu ni mtaalamu sana. Maneno yake mdomoni ukiyasikiliza hivi na unaweza kaamini kweli jambo lipo. Sisemi kwamba jambo hakuna, kwa sababu baadhi ya wachezaji nawafahamu hata kabla hawajajiunga na Simba. Lakini sasa wametoka sehemu nyingine wamekuja huku, huku ni sehemu nyingine pia, ni club nyingine, kuna vitu vingine, kwa sababu kuna wachezaji wengine msimu uliopita Simba walifeli kwa sababu ya kuchelewa kuadapt mazingira mapya. Kuna wengine walifeli kwa sababu ya kucheza nafasi ambazo sio zao. Mfano mtu kama Leonel Ateba. Ateba alikuja kucheza mshambuliaji, lakini asili ya Ateba yeye ni winga. Mshambuliaji amecheza msimu mzima kule winga. Kaja hapa namba za assist nyingi kuliko mabao. Huku kaja kuweka mshambuliaji, mambo yakawa magumu. Kwa hata hao pia huko nilikowaona, nafasi ambazo walikuwa wanacheza, huku je anacheza nafasi zile zile. Kama sasa tunasikia Ladack Chasambi anacheza beki wa kulia, mambo kama hayo.
Mbona
Kwa hiyo mimi ili niweze kuungana na Kibu, si base kwamba wachezaji wa Simba ni wabovu, sisielewane vibaya. Mimi sijawaona. Kwa siwezi kumkatalia Kibu au kumkubalia, ila baada ya kuwaona.
mbona kawa na wivu na Simba hivi?
Wivu gani tena hapo?
Si Kibu amekuhakikishia.
Ndio maana nasema Kibu ni mtaalamu sana kwa maneno mdomoni. Anaweza kaongea kitu wewe ukavutiwa kwamba hichi kitu ni kizuri nini. Anajua kutuliza pressure.
Kaka utupendi nini?
Mimi sasa nikubaliana na Kibu mpaka nione.
Wewe Tomaso.
Yes, kaona, ndio maana akasema. Yaani Kibu angekuwa hayupo kambini amesema vile, ningemuona nini muongo.
Kwa hiyo wewe Tomaso.
Lakini kwa sababu yupo na kwenye mpira lazima uwe Tomaso.
Kwa hiyo nana okay, twenda break, nilikuuliza tu nani anastahili kuwa captain?
Kama kitu hujakiona utakisifia au utakiponda. Captain Shomari Kapombe namba 1.
Kapombe baada ya Zimbwe kuondoka.
Yes.
Namba 2.
Mwambie atajua mwenyewe kocha anampa nani.